Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Kutokea blue corner namleta kwenu Bakari Mangusungu Boyka. Bana wanangu wa kubashiri, niendelee kuwakumbusha washikaji wa Mbagala kufika katika maduka ya PMBET yaliyopo Mbagala za KM sokoni, lakini vile vile sheli ya Puma Mbagala rangi tatu na Mbagala Kizuiani. Fika kwenye maduka ya PMBET bashiri ushinde fedha na zawadi mbalimbali.
Mjomba, hakika huyu atusumbue akili nyingi, usiforce hiyo kwa hiyo inakuja yenyewe.
Raundi ya kwanza, seconds out of the ring.
Bout ya 7 usiku wa PMBET Ngumi Kitaa maeneo haya ya Mbagala. Nimekwambia tuko live hapa Dar Live, lakini pia tupo live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania. Jukumu letu ni moja tu wanangu, hakikisha hiyo link inaendelea kutembea, hakikisha hiyo link inaendelea kusogea. Lakini nilikwambia siko peke yangu, niko na Justa mtoto mzuri ule wa Julius, nipo na mwanangu bondia Juma Malenda, lakini mimi nayewatambulisha hawa si mwingine ni Raymond mtoto wa Elias. Tupo hapa sana sana. Juma Malenda, fight imeanza. Ni fight ambayo inaonekana bondia moja anakuwa aggressive zaidi, nikimzungumzia bondia kutoka blue corner akiwa anawakilisha Kigamboni, lakini pia bondia kutoka red corner Mantis akiwa anawakilisha red corner akiwa na glove nyeusi. Yeye ameamua kuwa mstahimilivu zaidi, lakini mwenzake akiwa anashambulia zaidi. Oh, left imefika, lakini pia naye right upande wake imeweza kufika. Hii ni fight dume, hii ni fight ambayo haijaanza kwa pressure kubwa, ni fight ambayo mabondia inaonekana wameamua kusomana zaidi kwenye raundi ya kwanza, lakini pia Justa, watu wakitaka kusomana na PMBET wanasomana vipi?
Watasomana na PMBET kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hivi unavyonisikia sasa hivi, mimi niko hapa nazungumza huku narusha kindege. Sitaki kupitwa bwana. Na siruhusiwi na haitakiwi kabisa kupitwa. Kwa nini upitwe wakati hivi tunavyozungumza kesho tu huenda kuna mtu akashinda Toyota Harrier, au kesho tu tunavyozungumza huenda kuna mtu atashinda Nissan X-Trail. Kwa hiyo nafasi hii ambayo unanisikia sasa hivi, hii nafasi na wewe ni yako. Unaweza leo hii ukalala una gari, kesho ukaamka wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa magari makali kabisa kutoka PMBET. Nenda kabashiri leo hii kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Juma Malenda tunaweza kumshuhudia Mbwana Tindwa maarufu kama Mantis. Inaonekana panchi yake ina nguvu kweli kweli, kwa sababu unaona bondia akijaribu kumsogelea mpinzani wake akimpiga panchi moja ni kama kuna muda anajihesabia, ni panchi inaonekana ina nguvu kweli kweli.
Hapo umeweka filter sasa. Itoe filter, itoe filter. Ngoja niipunguze. Ngoja nipunguze.
Juma Malenga ananiambia asicheze sana na mashabiki, hakikisha anaendelea kuamini katika kile ambacho wako nacho. Hii ni round ya kwanza inatamatika hapa usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Dar Live Mbagala.
Mara mwisho wa round ya kwanza, pambano la round 4 kati ya Mbwana Rajab Tindwa na Baraka Bakari Mangosongo.
Hakikisha maua hayo, Cadgel Maua akiwa anapitisha round ya pili ya PMBet Ngumi Kitaa. Hii ni pambano ambalo linawakutanisha mabondia wawili tofauti kwa staili zao za upiganaji. Mmoja anaonekana akiwa ni mtulivu zaidi, nikiwa namzungumzia Mantis kutoka red corner, lakini akiwa anaamini zaidi kwenye punch yake ambayo inaonekana ina nguvu zaidi. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Masungungu, anaonekana punch yake pia sio ina nguvu hiyo, lakini anaamini kwenye kupiga punch nyingi zaidi. Tusubiri na kuona nini ambacho kitajiri ndani ya round ya pili. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, hii ni PMBet Ngumi Kitaa, tupo live, tupo live.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya uringo.
Hakikisha unaendelea kutembeza link, hakikisha unaendelea kutembeza link ya PMBet Ngumi Kitaa. Hakikisha PMTV Tanzania tunafahamika kwamba tupo hapa tukifanya mambo kwa ukubwa na uzito wa kutosha kabisa. Na kukumbusha tu pale mjini Instagram tunapatikana kama PMTV TZ. Hakikisha unapita huko pia unafuatilia kinaga ubaga ya kile ambacho kinaendelea. Punch za Mbwana Rajabu zinaonekana zina nguvu haswa, zina nguvu kweli kweli, lakini Bakari Masungungu anaamini zaidi kwenye kutembea. Oh, what a left hook. Lakini kama umeweza kugundua, Mbwana Rajabu mkono wake ni mmoja, yaani yeye anatumia mkono wa kushoto peke yake, mkono wake wa kulia ni kama gereshe. Punch zote ambazo amezitupa kwa asilimia zaidi ya 85 ametupa kupitia mkono wa kushoto. Ungekuwa second wa Bakari Mangusungu, ungemshauri nini ili aweze kupambana na Mbwana Rajabu?
Unachokisema kwamba anapiga punch, body punch zote anapiga mkono wa kushoto, lakini kwamba lengo la mazumuni anahitaji kupiga tumbo. Anaamini kabisa mpinzani wake kwamba yani akipigwa tumbo anaweza kakaa. Kwa hiyo akawa anatumia ile ya ndani kwamba kule ndani ndio kwamba kunaonekana. Kwa hiyo light na imani itatala zaidi kwa sababu wameifunga, lakini kwamba anaonekana na kitu. Kwa hiyo Baraka Masongolo ajitahidi sana ku defense kwa sababu mwenzio anaonekana na punch, ana nguvu. Kwa hiyo itamgharimu vile vile.
Oh! Ile punch ambayo tumeizungumza kwamba ina nguvu almanusla impeleke chini Bakari Mangusungu, na ameendelea kutumia mfumo wake ule ule Mbwana Rajabu kwamba mimi nitakupiga na mkono wa kushoto, lakini Juma Malenga ananiambia kwamba inawezekana ile light inatunzwa kwa sababu maalumu, ni kitengo maalumu cha kuhakikisha inawezekana kinampeleka chini mpinzani wake Bakari Mangusungu. Nakukumbusha tu PMBet Ngumi Kitaa ndo habari ya mjini. Hakikisha unaendelea kutembeza link, lakini pia tuambie unatuangalia ukiwa wapi na unatamani PMBet Ngumi Kitaa ifike wapi. Justa, watu wanapataje pesa kupitia PMBet?
Bwana, kabla sijakupeleka kwenye dili la kupiga pesa, ukimwangalia Mbwana kuna namna fulani hivi unaweza ukasema mzee wa jambia yule.
Wilson Huruma mwanae sana mkunga, ukimwangalia wanafanana.
Sema Wilson Oruma leo hii amehamia kwenye ngumi au imekuwaje? Lakini bwana, nenda www.pmbet.co.tz uweke ubashiri wako leo hii.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 4 kati ya Mbwana Rajab Tindwa red corner na Bakari Mangosongo blue corner. Bwana Mitra Sports Promotion ndio waandaji wa mapambano haya wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Usiache kujisajili kupitia pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, round ya tatu.
Raundi ya tatu kwa Mbwana pamoja na Bakari ndio hii ambayo tunaenda kuishuhudia kwa mara nyingine tena. So far mabondia wote wanaendelea kuonyesha bado wako na nguvu na hali ya kupambana. Bakari amekuja kitofauti safari hii. Punches anazirusha kwa nguvu zaidi, lakini Mbwana naye amezidi kuwa makini kwa kuhakikisha anaendelea kuguard ili asifikishiwe zile punches ambazo zinaweza zikamletea madhara.
Naam, naona Mbwana sasa hivi ameamua sasa kupigana. Huyu Masongolo na yeye anahitaji acheze ndani, aweke defense muda wote, acheze ndani. So mwenzie panchi zake zinaonekana zinatoka mbali. Kwa weke ndani, afunge gadi, alafu atoe panchi ambazo za hatari za kumrudisha mpinzani wake. Kwa hiyo anapocheza kwa staili na ringi inateleza, itamgharimu vile vile.
Okay. Kwa hiyo kwa hiki ambacho sasa hivi Mbwana amekifanya tangu wa raundi zilizopita mpaka hivi sasa, na ukizingatia na ring, Bakari anatakiwa afanye nini hasa?
Mbwana anachotakiwa kwamba hatulie, akanyage, apige panchi straight punch, kwa sababu mwenziwe kwamba gadi hana na yeye ana nguvu zaidi yake, apige panchi kali ili aweze kumiliki zaidi mpinzani wake.
Na kwa upande wa Bakari?
Upande wa Masongolo anahitajika yeye atulie na yeye aweke gadi, asitembee sana kwa sababu kashazidi wa nguvu, na yeye anaonekana si kama hana nguvu, ila kwamba anaonekana ana uoga fulani. Kwa hiyo anataka atulia, defense gadi iwe nyingi sana, gadi iwe ya muhimu muda wote, afu apige panchi za kustukiza.
Okay. Bwana Bakari kashauriwa asitembee sana, na wewe usitembee sana bwana, imetosha sasa. Ifike wakati useme a inatosha. Nenda kacheze kupitia PMBet kwenye website yao ambao ni www.pmbet.co.tz. Haria Extra zinakusubiri wewe. Zinatoka kila siku ya Mungu ambao unaifahamu. Wale ambao wanaendelea kubashiri kupitia PMBet wanaweza kawa ni mashahidi kwa sababu wenzao wameendelea kunufaika ama wao pia wamekuwa ni sehemu ya wanufaikaji wa kampuni bora kabisa ya ubashiri ya PMBet.
Juma Malenga, mimi nipo na wewe mpaka nikutoe damu.
Na
Ukiangalia Mbwana Rajabu anaonekana ni mrefu zaidi na inaonekana panchi zake zinafika hata akiwa mbali.
ni kweli.
Lakini kwa upande wa Bakari Mangosongo kuna haja yeye kucheza ndani zaidi, kwa sababu akiruhusu kwenda mbali yeye anafikiwa na panchi, lakini yeye panchi zake hazifiki.
Ni kweli.
Lakini kuna haja hiyo yeye kwanza kucheza ndani zaidi na kuhakikisha naye anafikisha punches.
Ye anatakiwa kwa sababu unapocheza na mtu mrefu ukikaa mbali mikono yake inafika kuliko wewe, unatakiwa ucheze ndani, yani una uwezo wa kuingia ndani. Akipiga ina maana unapokuwa ndani yeye ngumi zake zinajifunga zaidi vile vile, kwa hiyo wewe unakuwa na advantage kubwa.
Oh!
Kwa hiyo akikimbia kwa staili itamgharimu na hata KO anaweza akapigwa.
Oh! Round nyingine.
Bwana PMBet ngumi kitaa, lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. Hii ndio burudani ya usiku wa PMBet ngumi kitaa kutoka Dar Live Mbagala, Mitro Sports Promotion wakipewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa kubashiri Tanzania, PMBet. Raundi ya tatu imemalizika hivyo, pambano la round 4. Hii ni raundi ya 4 na ya mwisho.
Bwana kwa wanangu wa kubashiri kutoka Mbagala, endeleeni kutembelea maduka ya PMBet za KM sokoni, rangi tatu karibu na sheli ya Puma na maeneo ya Kizuiani. Hapo unabashiri vyema kabisa na mambo yanakuwa yanaenda poa. Seconds out of the ring, round ya 4 na ya mwisho, wasaidizi.
Hii ni round ya 4 ya PMBet Ngumi Kitaa. Kuna mtu kwenye comment kauliza, jamani tupeane location, hapa ni wapi? Nakwambia tu hapa ni Mbagala Dar Live. Kama upo karibu unaweza kusogea, lakini kama uko mbali hakikisha hautoki au kai mbali na website na hii PMTV Tanzania, lakini pia haukai mbali na website ya pmbet.co.tz. Hii ni round ya mwisho ambayo tunaonekana kila mtu anataka kuwashawishi majaji zaidi. Bwana Rajabu ameendelea kuwa na silaha yake ile ile ya mkono mmoja, mkono wa kushoto, lakini pia Bakari Mangusungu anaonekana naye ameamua kuja kufight. Na kukumbusha tu, Mbwana Rajabu ni huyu mwenye bukta nyekundu akiwa anatoka camp ya MBM, kocha wake akiwa ni Babu Jona, lakini jina lake likuwa la utani likiwa ni Mantix, akiwa na kilo 75. Lakini kwa upande wa Bakari Mangusungu, yeye anatoka jimu inayofahamika kwa jina la Njenje, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la King ama King kwa wale wa Kiswahili, lakini jina lake la utani likiwa ni Boyka. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, Raymond yule wa Elias, Juste yule wa Julius, Juma yule wa Malenga. Tupo hapa kuhakikisha unapata kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dar Live. Lakini pia usisahau website ya ubashiri ni moja tu, nayo ni pmbet.co.tz.
Yes. Bwana, mambo mazuri yanaendelea kuonekana hapa kupitia PMTV Tanzania leo hii. Usichoke, usichoke, usichoke. Bado unatakiwa uhakikishe ya kwamba PMBet unaendelea kubashiri kupitia PMBet kwa sababu hiyo ndio kampuni pekee ambayo inaweza kufanya wewe uweze kumiliki vitu vikali na vitu vizuri kabisa kupitia sisi. Hakikisha unaendelea kubonyeza www.pmbet.co.tz au uendelee kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nafasi unayo ya kujishindia gari. Nissan X-Trail inatoka kila siku, Toyota Harrier inatoka kila siku, Toyota ST inatoka kila baada ya wiki 5. Maisha ni kuchagua, wewe unachagua kipi? Mimi nimeichagua PMBet.
Round ya 4 ya pambano letu la 7 ndani ya Dar Live maeneo ya Mbagala, PMBet Ngumi Kitaa, PMTV Tanzania kwa kushirikiana na Mitra Boxing Gym. Oh! Right, inafika kutoka kwa Bakari Mangusungu, lakini silaha ya Mbwana imebaki kuwa ile ile. Kama anaitunza ngumi yake ya kulia, basi wakati wa kuiachia ndio huu, kwa sababu hii ndo round ya mwisho. Kama kuna muda anatakiwa kuiachia ni sasa, na ameitunza kwa muda mrefu na hatujaona akiitumia, lakini sekunde zikiwa zimebaki chache, anasema dakika za jioni. Naye Bakari Mangusungu naye anajaribu kuonesha uwezo wake.
Bwana PMBet ngumi kitaa. Naitikia lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Bwana, raundi ya 4 na ya mwisho imemalizika hivyo.
Alright, alright, alright. Bauti yetu ya 7 imetamatika hivyo, lakini nakukumbusha hakikisha na wewe unatamatisha maisha yako kwa kutembelea website ya pmbet.co.tz. Hiyo ndo sehemu pekee ambayo wewe unapata magari, lakini pia unapata wasaa wa kupata pesa. Yaani unapata pesa ya mafuta, lakini pia unapata wasaa wa kupata gari lako. Kuna magari mengi yanatolewa. Kuna Toyota IST kwa wale wanangu wa mikeka, lakini wale wanangu wa kasino kuna Toyota Harrier, pia Nissan XA zinatolewa. Wewe utakuja kuniambia website ya Bashiri ni moja tunayo, ni pmbet.co.tz. Justa, kwa wale ambao wana simu ndogo wanatumia nini kuweza kujisajili ndani ya PMBet?
Leo mtu akikuona leo kwa haraka haraka anaweza akadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasajili. Sheti yako uliovaa imeandikwa nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Natamani watu wangekuona jinsi gani umependeza na umependezeshwa kupitia PMBet. Kama naona unahitaji kupendezeshwa kama Raymond hapa, hakikisha hiyo namba unaibonyeza inakuwa rafiki yako ili uweze kujishindia magari. Toyota IST inatoka kila baada ya wiki 5. Bwana, huku watu wanashinda kweli, alafu magari wanapelekewa mpaka nyumbani kwao, kwa sababu sio tu mimi hapa kuzungumza, lakini ushahidi upo. Nenda kwenye page za PMBet mwenyewe, nenda kajionee, uone kila pande ya Tanzania ambavyo washindi wanaendelea kushinda sehemu zote, sehemu tofauti tofauti. Bwana alitaka kunimaliza maneno hapo dada. Amenichanganya kidogo.
Chuma anacho
Bwana, hapo ndinga ipo.
mali
Ndinga ipo tena, ndinga ya maana, ndinga kali kabisa kama ambazo zinatolewa kutoka PMBet. Na unaambiwa Sehemu wanasema nyuki, wanasema ule msemo Kiswahili wanasemaje?
Wewe usifuate nyuki, bali hakikisha unatengeneza bustani, nyuki ndo.
Watakuja wenyewe bwana. Una akili sana. Sasa ndio kitu ambacho tunakishuhudia hapo sasa hivi. Haiji hivi hivi, lazima ije na ile hali ya kuonyesha wewe ni mpambanaji kweli kweli. Kwa hiyo alichotuonyesha mbwana ndo uhalisia huo tangu amekuja mpaka hivi sasa, ambapo majaji wenyewe ndo wanakuja kutuambia nani ameondoka na nini kwa pointi ngapi, ni nini ambacho amekivuna kwenye raundi zote ambazo amezicheza. Imekuwa ni game nzuri, tumezitazama raundi zote zilizokamilika kwa mabondia hao wawili. Kwa hiyo yoyote yule mimi naamini aliyelala au ambaye anaondoka na ushindi, kote ni ushindi.
Bwana wanangu wa Mbagala, PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Bwana, hili ni pambano ambalo lilikuwa round 4 kati ya Bakari Mangosongo ambaye yeye alikuwa yuko blue corner, lakini vile vile Mbwana Rajab Tindwa ambaye yeye alikuwa ni red corner. Mkononi na karatasi yenye point za majaji wote watatu. Jaji Ramadhan Parasa ametoa 37 kwa 39. Jaji Mohamed Doro ametoa 38 kwa 38. Jaji Sakwe Mtulia ametoa 37 kwa 39. Kwa hivyo basi mshindi kwa majority decision ni kutokea blue corner Bakari Mangosongo Boyka.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.